بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1440, katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Leo بإذن الله تعالى tusoma nasi ya mwisho katika nusus alizoziorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahimahullah katika mlango babu ma jaa fi at-tatayyur. Qala rahimahullah: ولأحمد من حديث ابن عمرو. ابن عمرو هو عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما، أحد السابقين المكثرين. عبد الله بن عمرو بن العاص yeye na baba yake wote ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni miongoni mwa wale waliotangulia mwanzo katika waliotangulia kusilimu, na ni katika wale waliohifadhi hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baba yake Amr ibn al-As radhiyallahu anhu wa ardha pia ni sahaba. Katika yale walioeleza kuhusu huyu sahaba na baba yake ni kuwa baba yake alioa akiwa na miaka 12, akiwa kijana wa miaka 12, na akamzaa Abdullah akiwa na miaka 13. Kwa hivyo baina ya mtoto na baba kuna tofauti ya miaka 12 peke yake, kiasi cha kuwa walikuwa wakitembea pamoja watu wakifikiria ni ndugu, lakini ni mtu na baba yake, baina yao miaka 12 radhiyallahu anhuma. ولأحمد من حديث ابن عمرو: من ردته الطيرة عن حاجته فقد أشرك. Yoyote ambaye atarudishwa na atiyara, na mara nyingi waeleza kuwa tiyara ni mtu kuitakidi ukorofi katika jambo analoliona au kulisikia, jambo hilo likimregesha kutokamana na haja yake, bimaana kuna jambo ambalo ataka kulifanya kisha akasikia sauti fulani, ama akamuona ndege fulani, ama akaona mtu ambaye ana kilema fulani, ikawa kile alichokiona au kukisikia kitamregesha awache kile ambacho amenuia kukifanya kwa ajili ya hicho, faqad ashraka li'annahu lam yukhlis tawakkulahu ala Allah biltifatihi ila ghayrihi. Huyu amefanya shirki kwa sababu hakumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala kumtegemea, bali moyo wake umeelekea kwingine kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usione ndege fulani kuwa huyu ni alama ya kuwa jambo langu basi Litaharibika ikiwa nitalifanya maadamu mmemwona ndege fulani. Ukifanya hivyo utakuwa umeingia kwenye nini? Shirk, ukiliwacha lile jambo lako. Qalu ya Rasul Allah, ma kafaratu dhalika, ay ma yaqa'u min at-tiyara. Ikitokea mtu kuwa ameingia katika hilo, kama tulivyotaja jana, binadamu aweza kuteleza ikaingia kitu katika nafsi yake, afanyeje? Qala an taqulu, muwe mtasema Allahumma la khaira illa khairuka. Na hapa nawakumbusha kuwa huku nyuma tuliwahi kusoma hadithi ya Urwa ibn Amir قال ذكرت الطيرة عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أحسنها الفأل، mpaka ikafikia kusema fa idha raa ahadukum ma yakrahu falyaqul Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wala yadfa'u as-sayyi'ati illa anta wala hawla wala quwwata illa bika. Sasa hii dhikr ambayo iko hapa Allahumma la khaira illa khairuka, maana yake ni sawa sawa na ile tulotangulia kuitaja, kusema Allahumma la khaira illa khairuka, Allahumma la yati bil hasanati illa anta, wala tayra illa tayruka, wala yadfa'u as-sayyi'ati illa anta, wala ilaha ghayruka, ay la ma'buda bihaqqin siwak, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa wewe peke yako. وله من حديث الفضل بن عباس. الفضل هو الفضل بن العباس ابن عبد المطلب ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم. الفضل ni ibn ammi yake Mtume صلى الله عليه وسلم، huyu ni kaka yake Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Sema innama at-tiyaratu ma amdaka au raddaka. Innama at-tiyaratu ay al-manhiyu anha, ile tiyara iliyokatazwa, kule kuitakidi ule ukorofi ule tuliotaja, kule kulikokatazwa, ma amdaka ay ma hamalaka ala almudhi fima aradta, ni kile ambacho kitakufanya wewe uendelee katika kile ambacho umekusudia kukifanya. Kwa mfano, ametoka mtu akagutusha ndege akaruka upande wa kulia kama walivyokuwa wakifanya watu wa jahilia, akaruka upande wa kulia, asema sasa nitafanya lile jambo langu kwa kuwa nimeona hivi nitafanya. Ukifanya hivyo umeingia katika hukumu ya nini? Atiyara. Kwa kuwa hukulifanya lile jambo isipokuwa baada ya kuona yule ndege ameruka upande wa kulia, mfano. Au raddaka yani almudhi fihi, au kikakurudisha kile kitu kutokamana na kufanya lile jambo lako. Kigutusha hivi ameruka upande wa kushoto, warejea nyumbani usema hii safari ya ukorofi, mimi siendi. Kwa nini? Kwa sababu ndege nilivyomgutua ameruka upande wa kushoto, kama walivyokuwa wakifanya watu wa jahilia. Almaana alijmali lilhadithain. Awalan, kabla ya kuingia kokote, hadithi zote hizi mbili ni dhaifu na maelezo yake ni marefu, lakini hadithi zote hizi mbili alizozitaja hapa ni dhaifu. المعنى الإجمالي للحديثين: يخبر صلى الله عليه وسلم أن الطيرة المنهي عنها والتي هي شرك حقيقتها وضابطها. Mtume صلى الله عليه وسلم atupa habari kuwa ile tiyara iliyokatazwa ambayo ni shirki, uhakika wake na dhabit zake, ما حمل الإنسان على المضي فيما أراده أو رده عنه اعتمادا عليها. Hii ni qaid muhimu sana. Ni kile kilichombebea mtu kusonga mbele na kufanya kile anachotaka kukifanya, au Kikamrudisha kutokamana na kufanya kile anachonuia kukifanya kwa kutegemea hiyo tiara. Bimaana yawezekana kuwa mtu akasikia neno zuri kama tulivyozungumzia alfa'al, akasikia neno zuri fatafaala bihadhihi alkalima at-tayyiba. Hii ni jaiz, ni katika husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Arhamkallah. Kwa mfano, mtu ni mgonjwa, yuko kitandani amelala, mara akatokea mtu jina lake Salim kaja kumtembelea, na Salim maana yake ni aliyesalimika, ufahamu vizuri. Sasa maadamu amekuja Salim kunitembelea, natarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atanipa nini? Shifa. Hii ni husnu dhann na ni fa'al, na Mtume sallam ni jambo alikuwa akilipenda. Lakini tukija katika upande mwingine sasa, yawezekana kuwa mtu yutarajia mazuri lakini kwa tiara. Vipi? Kwa mfano, mtu huyu huyu ametoka nje ya nyumba yake, ana nia ya kusafiri, lakini kusafiri kwake au kutosafiri kwake amekufungamanisha na kumgutusha ndege. Tuelewana hapo? Akitoka akamgutusha ndege hivi, akiruka upande wa kulia asema sasa mimi nitasafiri. Kwa hivyo kuunda ile safari yake amekujengea juu ya nini? Ya shirk, ya tiara. Akiruka upande wa kushoto asema basi mimi sisafiri leo, sababu safari itakuwa na ukorofi. Hapa amejengea kutosafiri juu ya nini? At-tiyara. Ndicho anachokikusudia hapa aliposema i'timadan 'alayha. Fa idha raddathu an hajatihi allati azama 'alayha, ikiwa ile tiyara itamrudisha kutokamana na haja yake ambayo ameazimia kuifanya, ka iradati safari wa nahwihi, kama kwa mfano ana makusudio ataka kusafiri au mfano wake, faqad walaja baba shirk, yoyote ambaye itakuwa sababu ya kumrudisha kwa kile alichokiazimia ni at-tiyara, basi huyu ameingia katika mlango wa shirk wal iyad billah. Wa bari'a min at-tawakkuli ala Allah, na huyu amejiweka mbali kutokamana na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fataha ala nafsihi baba al-khawfi, na amejifungulia nafsi yake mlango wa hofu. Na ndio ukaona mtu ambaye hana misingi ya tauhid maisha yake aishi katika hofu, maisha yake aishi katika hofu. Na wewe chunguza mtu khurafi khurafi hivi, sufi sufi, ukimwona utamwona kama mwehu mwehu hivi, akitembea hivi ana wasiwasi, ndio wale akigoteka kunani tena shafanyika nini hivi, khurafi vaishi na hofu maskini. Mara sijui mti wa mbuyu na mashetani, mara sijui mti wa mwembe una nini. Wewe basi mashetani wa kumuona mtu wewe tu, kila wendako kufuata wewe tu. Sababu nini? Uko mbali na tauhid wewe, uko mbali na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Na mashetani huwa wawachezea watu wa shirki. Nyie hamjui, kuna watu waliishi katika vijiji kama anavyosema Sheikh Al-Qaraawi rahimahullahu ta'ala, kabla ya kuanza da'wa Jizan, mamlaka da'wa ya tauhid, watu walikuwa mpaka wakipita kwenye miti saa nyingine wavutwa nguo buruto kunani, ndio mara sijui wafanywa vituko gani, mara sijui wafanywa hivi na vile. Walivyosomeshwa tauhid kisawasawa, mambo yote yaliondoka, mambo yote yaliondoka. Lakini tizama katika mujtama ambao umeenea mambo ya shirki na ushirikina, mpaka mengine ya uongo pia yatungwa. Mara ngapi sisi nakumbuka tukiwa wadogo tuambia basi ulimuona yule mtu mguu mmoja punda, mguu mmoja mtu. Hamkusikia visa kama hivyo watu wa zamani wasikia? Kisha utasikia fulani ameona, kumbe uongo. Nini? Imejengewa na ile hofu aslan, kwa sababu mtu hana tauhid katika moyo wake, hamtegemei Allah subhanahu wa ta'ala vile anavyotakikana kutegemewa. Ndio kuona kitu kidogo mtu akimbilia kwa waganga, jambo dogo likimpata wacha nende ikafungiwe boma, Wacha niende sijui nikafanywe nini. Ukaona wafanya mambo kama haya, waishi katika hofu, huna raha katika maisha yako. Kwa usijifungulie milango hiyo, milango ya wasiwasi. Mpaka katika ibada utamwona mtu ambaye hana tauhidi ya kisawasawa huingiwa na wasiwasi mpaka katika ibada zake, sababu shetani amchezea. Na ndio wale utaona baadhi ya watu, afana Allahu wa iyyakum, utamuona mtu yuswali takbiratul ihram aweza kuipiga mpaka imamu akatoa salamu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kila saa. Na subhanallah, angalia shetani anavyowatezea hao watu. Akitoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi, Allahu akbar, ndio hata inaingiana sasa. Haikuingia wakati wote ile takbiratul ihram kwake mpaka imamu atose. Mimi nishamuona na macho mtu mmoja afanye hivi, Allahu akbar, Allah. Wewe waweza kushindwa, huyu acheza basketball huyu ama waswali, lakini ule wasiwasi ulioko ndani ya moyo wake shetani anavyomchezea ni kuwa hiyo takbiratul ihram bado bado, kila akifanya bado yafanya tena, bado yafanya tena. Na subhanallah, imamu akitoa salamu ambia sasa endelea, Allahu akbar, ndo swala yuanza. Amekosa jamaa kwa ajili ya nini? Ya maradhi ya wasiwasi. Na mara nyingi hujengewa haya maradhi na mtu aliyekosa misingi ya tauhid katika moyo wake. Qala wa mafhumu alhadith anna man lahu au afwan anna man lam tuthnihi at-tiyaratu an azmihi fa innaha la tadhurruhu, yule ambaye hatarejeshwa nyuma na tiyara kutokamana na maazimio yake, basi haimdhuru hata ikiingia kitu katika moyo wake. Kwa mfano mtu ameona wama minna illa, kama alivyosema Mas'ud radhiallahu anhu, akaingiwa na wasiwasi kisha wacha mimi nimtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, hata siangalii hili jambo, songa mbele, basi haimdhuru. Qala thumma arshada sallallahu alayhi wasallam ila ma tudfa'u bihi at-tiyaratu min al-ad'iyati mimma fihi al-i'timadu ala Allah wal-ikhlasu lahu fi al-ibada. Kisha akaelekeza Mtume sallam katika kile ambacho kitazuia hii tiyara katika ad'iya ambazo ndani yake mna kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Kuna jambo ambalo muhimu hapa tulitaje, tutaje Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika sharhi yake, ni kuwa hata mtu akilifanya lile jambo, pengine imeingia tashaum na tiyara kwa mfano katika moyo wake, kisha akasema wacha nilifanye hili jambo, nisijali yule niliyomuona ama nilimsikia, lakini akawa yuwajaribu, sijeka unafanya tu, lakini na wasiwasi, yani qaliq, huyu pia yuingia kwenye shirki. Haitakikani hata uwe na wasiwasi kuwa wewe umtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu, usijaribu jaribu ukasema kwa lakini la sijui kama litakuwa, acha nende tu, mimi ambaye nikienda inidhuru. Ni kuwa ukienda tena usiwe na nini na dhiki katika moyo wako na wasiwasi. Tegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allah ndiye muweza wa kila kitu, wala usiwe na wasiwasi wowote, songa mbele na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Yaqub, wallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Mmoja wetu sasa hivi akamwona mtu ameanguka, tuseme masru', ampata masi ya jini. Kuna watu wanaogopa kweli kweli, akiona tu mtu ameanguka, huyo ajifanya haoni yeye, wewe enda zake. Aweza kuwa msikitini mtu ameanguka hivi, pengine atakusomewa ruqya, akwambia wewe songea tu pale, aweza kujia wewe yule. Yani amejengwa na kuishi katika wasiwasi wa namna hiyo. Sasa fikiria yule jini akwambia wewe basi mimi natoka unaja kwako nyumbani, wewe na watoto wako, tanitambua. Aya, tuambie utasemaje? Ikiwa huna tauhid ndani ya moyo wako, mimi nafikiria utaishi maisha yako wewe, fikiria iwaje lini yule, lini atanjia. Lakini kama una tauhid ndani ya moyo wako kikweli kweli, Fahamu kitu kimoja, Allahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye atakayekuhifadhi. Qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman. Allah ndiye anayetulinda usiku na mchana. Hebu wewe waza, ukilala usingizi wewe usiku umelala, hivi wajua kinachoendelea katika ulimwengu? Wewe umelala, jambo lolote laweza kukupata. Wallahi aweza kuja mdudu yoyote mwenye madhara akakudhuru, aweza kuja chochote chaweza kupata, lakini huoni wewe kuwa ni neema Allah subhanahu wa ta'ala akaupitisha usiku wako kuanzia ulale mpaka waamka. Allah amekuhifadhi mpaka waamka, fungua macho. Huyo aliyekuhifadhi katika hali yako kama hiyo aweza kukuhifadhi katika kila hali, lakini mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Kwa hivyo haya tunayoyazungumza yote ukiangalia vizuri yatupeleka katika ibada adhimu tukufu kubwa mno, ibada ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo letu la kidunia, jambo letu la kiakhira, mambo yetu yote tumwegemezee nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Munasabatu alhadithaini lilbab anna fihima bayanan lihaqiqati at-tiyarati ash-shirkiyya. Hizi hadithi mbili zabainisha uhakika wa ile tiyara ambayo ni shirki. Ma yustafadu min alhadithain. Awalan, anna at-tiyarata shirkun. Tiyara ni shirki. Mtu asikwambie baba watoto akija juu ya nyumba yako kutakufa mtu, mwambie hiyo ni tiyara. Mtume sallallahu alayhi ametukataza akasema at-tiyaratu shirkun, kuitakidi itikadi kama hiyo ni ushirikina. Hilo jambo lazima lieleweke. Ndege aje, mimi niliwaambia juzi ikhwa kule kwenye darsa, ukimwona baba watoto kwenye nyumba yako, juu nyumba yako ina panya, kwa sababu ile watafuta panya. Kwa hivyo safisha nyumba yako, acha kupiga kelele, oh antua una panya we mpaka juu ya mabamba. Kuna panya uzunguka zunguka, basi maskini ule ndege kazi yake, riziki yake Allah anjalia ni hao panya. Kwa huja pale akala panya, uliza yajua kula panya yule. Sasa we shukuru ankuja kupunguzia hao panya. Hakuja pale kuwa atakuwa mtu maskini hana hatia yoyote, akanasibishwa na vituko vya ajabu ajabu. Wallahu almusta'an. ثانيا أن حقيقة الطيرة الشركية ما دفعت الإنسان إلى العمل بها. Uhakika wa tiyara ambayo ni ya shirki ni ile tiyara ilomzuia mtu kutokamana na kufanya lile jambo lake, au ikamfanya mtu afanye lile jambo lake, yani msukume imma afanye au asifanye. Hiyo ndio tiyara. Kipiga mfano, mtu ataka kusafiri, lakini ile safari yake ameijengea juu ya atiyara. Kivipi? Ikiwa nitamgutusha ndege aende upande wa kulia nitasafiri, akienda upande wa kushoto sisafiri. Kwa hivyo jambo lake analotaka kulifanya limejengewa nini? Atiyaratu. Huyu ataambiwa sasa ameingia katika hii shirki. Thalithan, anna man lam yu'athir ala azmi anna ma lam yu'athir ala azmi al-insan min at-tasha'um falaysa bitiyaratin, kile ambacho hakitamuathiri mtu kutokamana na maazimio yake katika jambo ambalo ameliona, labda moyo wake ukaingiwa na dhiki fulani, basi hiyo si tiyara, maadamu jambo lake alifanya wala hana wasiwasi, haingii katika hii hukumu. Rabi'an, معرفة الذكر الذي تدفع به الطيرة عن القلب وأهميته للمسلم. Kujua ile dhikr ambayo kupitia dhikri ile mtu huzuia hii tiyara kutokamana kuingia ndani ya moyo wake, na umuhimu wa dhikri hii kwa Muislamu. Muislamu kuanzia amke mpaka kulala kwake jioni, maisha yake yote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Lillahi rabbil alamin la sharika la. Na hakuna sehemu isipokuwa ukiangalia vizuri utakuta Uislamu umekufundisha dhikr katika ile sehemu. Kula, kunywa, Ukimaliza kula, ukiamka, ukiwa unataka kulala, ukiwa unataka kuingia nyumbani, ikiwa unataka kutoka kwenye nyumba yako, we angalia kila sehemu Uislamu umekufundisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiingia msikitini, ukitoka nje ya msikiti, hizi adhkar tusiziwache. Adhkar as-sabah wal masa muhimu sana, muhimu sana adhkar as-sabah wal masa, usikose. Asubuhi sasa baada salat al-fajr ushasali, kaa chini fanya adhkar, wala zikuchukui dakika nyingi, wala si lazima usome zote. Anza polepole mpaka utafikia kuweza kusoma zaidi, haupungukiwi na chochote. Baada salat al-asr kaa chini fanya adhkar, kuna ajiri ya akhira ndani yake, na hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala hukuhifadhi. Na mtu akipatwa na ain ama na hasad ama na sihr ama na mas, haimaanishi kuwa yule mwenye ain ana nguvu sana, la, yamaanisha sisi ni madhaifu katika adhkar zetu, ni madhaifu katika nyoyo zetu kufungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu lau kama tungelikuwa na nguvu katika kumtegemea Allah, inshallah atapiga jito kama leza, inshallah lile jito lake liwe atapiga na hasadi yake, hakuna kitu kitakupata maadamu wewe umeshikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu adhkar ziko sabah wal masa, alhamdulillah, Allah atakuhifadhi katika kila jambo lako. Maadamu sheria imeweka dhikr, usiwache, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tulivyotaja, hakuna jambo lolote analotaka kulifanya Muislamu isipokuwa utaona kuna nini, kuna dhikr Uislamu umemfundisha pale kufanya. Mtu anaweza kusema hata ofisini pia nikishika kalamu anasema bismillah, si bismillah dhikr, dhikri ya jambo. Kila mahali Uislamu umekufundisha dhikr, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo sababu Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi nayo. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.